Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Jerry William Silaa kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, akichukua nafasi ya Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, Silaa alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Sasa posti hii imekuwa maarufu sana kwa maana ya kupata likes nyingi pamoja na comment nyingi. Nikaona ni vyema sasa na mimi niweze kupita kwenye upande wa comment nione vile ambavyo mashabiki pamoja na watu maarufu wameweza kuipokea au kupokea uteuzi huu. Huyu anaitwa DJ Ali B anasema sema Silaa alipaswa kubaki pale, tumesikitika sana, ametutatulia shida nyingi sana. Huyu anaitwa Nifa akasema jamani jamani, unapokea habari ya kutenguliwa ukiwa unagawa tuzo kama waziri wa habari, bad timing eh. Lakini akajibiwa akaambiwa alitakiwa kujiuzulu mapema, aliongea kauli ya kashfa sana, huna haja ya kumwonea huruma, maamuzi yote yalikuwa mikononi mwake. Huyu anasema kaingia kwenye event kama waziri, anatoka kama mimi raia mwema. Huyu anasema Nape amechelewa sana kuondoshwa kwenye nafasi ya uwaziri. Nape alitakiwa awe kwao Lindi, analima korosho, waje watuuzie kwenye magari. Huyu akasema mimi haijanipendeza, yani Silaa alikuwa kashaipatia wizara ya ardhi. Aha, huyu anasema mama hapa kachemka, amrudishe huyu jamaa, kiukweli ardhi kaitendea haki kwa wanyonge. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na uteuzi huu pamoja na utenguaji huu ambao umetokea kwenye katikati ya event, Nape akiendelea kugawa tuzo kule Dar es Salaam, tuzo mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea siku ya jana, lakini uteuzi huu pamoja na kutenguliwa kwake kukatokea. Kauli ambayo aliweza kuiongea na kama ukuisikia basi iko hapa. Karibu sana Coven TV.
Zungumzia utani tulioufanya pale Bukoba. Kama nilivyosema kwenye tweet yangu, kwanza huu ni utani ambao una historia ndefu kidogo ya miaka kama 9 iliyopita toka mwaka 2015 ambapo nilihusishwa na kauli ile ya goli la mkono, na utani huu umeendelea kwa miaka yote. Sasa nadhani umekuwa mjadala mrefu this time kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini niseme kama kiongozi mtu mzima, nadhani nawajibika kuwapa pole wale ambao wamesumbuliwa na wameteseka na wamepata tabu na huu mjadala, kuwapa pole na kuwaomba radhi. Lakini nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao haukuwa na jambo serious ndani yake. Ni utani ambao tumeendelea nao na mimi nimeukubali toka miaka hiyo. Kwa miaka 9 nimeukubali kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea, nikalitolea ufafanuzi wakati ule, lakini vijana wakasema bana, wewe mzee wa goli la mkono, na mimi nikaendelea nalo na nadhani msingi wake ulikuwa ni huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusisitiza kwamba mimi ni muumini wa uchaguzi ulio huru na wa haki, ni muumini wa kuwapa fursa wapiga kura waamue kiongozi wanayemtaka, na hili nimekuwa nikilifanya kwa miaka nenda rudi, miaka yote iliyopita. Kwa hiyo nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao umeenda kwa miaka 9 na sijapata tabu nao. Na sasa kama kuna mtu amekwazika nao, ni vizuri nimpe pole na nimwombe radhi, lakini msingi wetu kwa kweli hata kwenye setup iliyotokea ilikuwa ni utani wa kawaida.